Nasikia kubarikiwa sana siku ya leo. Nimefurahi kumuona wa tupigie tena makofi watu hao. Haleluya. Pigie tena makofi ya nguvu kwa jina la Yesu. Petro alikuwa haelewi kwamba kuna watu 3,000 wanamngoja yeye ainuke ili waokoke. Hey. Alikuwa hajui. Acha Mungu kwenye hii semina akakufanye kuwa wa baraka. Yeye akikufanya yeye kuwa chombo chake, watu watashangaa. Watashangaa. Piga makofi kwa ajili ya baba yetu mchungaji na mama mchungaji. Wamekuwa wa baraka kabisa. Ongeza makofi ya nguvu kama huna wivu. Nimejisikia vizuri sana toka nimeingia Makambako. Natamani tuongeze tena sena. Mungu awatie nguvu huko naenda, sijui nitakula kama huku. Neema tu iwatoshe. Nakula vizuri, wapigie makofi mama zangu hao na baba zangu. Nakula vizuri, nalala vizuri kwa utukufu wa Mungu. Wangapi wanakumbuka somo letu linasema namna gani? Huyo Waebrania 4. Hebu tusomee hiyo mama. Bio kabisa.
Waebrania 4 mstari wa pili.
Ndio.
Maana ni kweli
Maana ni kweli
sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama,
sisi nasi tumehubiriwa habari vile vile kama hao walevi.
lakini neno lile lililosikiwa
Neno lile lililosikiwa masikioni mwetu
halikuwafaa hao,
halikuwafaa hao,
kwa sababu halikuchanganyikana na imani ndani yao waliosikia.
kwa sababu hawakuchanganya imani katika kusikia. Kila ninachokiongea kinatoka kwenye madhabahu. Ukichanganya na imani kinatendeka kwenye maisha yako. Ndio ninapokuja kutangaza kwamba uwe mzima, ukichanganya na imani na itendeke kwenye maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaposema mwakani majira kama haya Mungu awe amekupeleka viwango vingine, ukichukua kwa imani na itakuwa kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakuja kurudia tena mwakani majira kama haya, vile Elisha anaingia kwenye nyumba anasema mwakani majira kama haya neema hiyo kwenye hii nyumba ya mtoto. Ndio vile ninakuja kutangaza mwakani majira kama haya utakuwa mhubiri, mwakani majira kama haya utakuwa unashuhudia, mwakani majira kama haya utakuwa umeondolewa na aibu, mwakani majira kama haya utakuwa ni mzima. Kama naongea na mtu sema amen. Nikakwambia jana tumeanza imani, lakini imani inaishi, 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 imani inaishi. Kilichonibariki kwa huyu mwanamke alipopata yule mtoto, maandiko anasema mtoto akafa. Nikakwambia mama hakuwa na haraka ya kuzika. Umezika vitu vingapi kwenye maisha yako? Umezika ndoto ngapi? Mama akasema, mume wake alikuwa hana imani, akasema Bwana alitoa, Bwana ametoa, Bwana alitoa, Bwana ametoa, twende tukazike. Mama anamwambia hapana, alitoa wa kwako, wangu mie amelala hajafa. Tumesoma Habakuki 2 mstari wake wa 4, maandiko yanasema mwenye haki ataishi kwa imani yake. Yaani mwenye haki ataishi kwa imani yake. Mbona unataka kuchanganya kuishi kupitia imani ya watu fulani? Ukiona mtu anategemea imani ya mwingine, huyo yuko karibu kufa. Lakini mtu mwenye imani yake ataishi. Mengine mambo yote yatapita, lakini imani itasimama pamoja na wewe. Mtu mmoja wa mbio sana, nisaidie Wafalme wa Pili sura yake 7. Yako itasimama. Ninataka kuzungumza habari kidogo ya imani iliyokuwa ndani ya nabii Elisha. Unajua kulikuwa na manabii ambao Mungu alikuwa amewainua Sio kwamba hakuna manabii, manabii wapo, lakini ukiona manabii wa Mungu wanakataa kuinuka, basi shetani anainua manabii wake. Lakini siku manabii wa Mungu wakiinuka, manabii wa shetani watashuka chini. Ukiona manabii wa shetani wanadanganya watu, ujue watu waliookoka wameshindwa kuleta majibu kwa watu. Sisi tukipeleka majibu kwa watu, watu ambao mafuta.